Wewe kweli wa ajabu, nami nashu. Pigia Yesu sadaka kubwa ya makofi. Patia mtu five, mwambie jifunze kumtegemea Yesu. Petro anajaribu kumwambia Yesu, nitakufa na wewe, nitaenda na wewe, hata wakati wa sifoni, wakati wa dhiki, nitakuwa pamoja na wewe. Lakini Yesu anambia Petro, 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 utanikana kabla jimbe hajawika mara tatu. Asikwambie mwanadamu nakupenda, atakuacha. Heri wa mtumainio Bwana,
Baba wamtumainio Bwana.
heri wa mtumainio Bwana, watapata baraka. Asije mwanadamu akakwambie mimi nitakusaidia, mimi nitakulinda, mimi sitakuacha, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Hakuna. Yesu ajua shida zangu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu
Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu.
yu pekee, yu pekee. Angalia jirani yako, mwangalie kwa macho, mwambie sikuamini, mwambie sikuamini, mwambie sikuamini.
Sikuamini, sikuamini, sikuamini,
Haleluya, mwambie sikuamini
sikuamini.
hata kidogo. Na mwamini mtu mmoja tu ambaye ni nani?
Hey,
Ni Yesu Kristo wa Nazareti, yeye aliyeniumba peke yake. Angalia rafiki yako, mwambie rafiki yangu, hata kama nakaa na wewe, najua siku moja utanisaliti, najua siku moja utanikana.
rafiki yangu, hata kama anakaa na wewe, najua siku moja utanisaliti, najua siku moja utanisaliti.
Mwambie unanipenda tu kwa sababu niko hai.
Unanipenda sababu mimi niko hai.
Haleluya.
Amen.
Nimpeleleze nani mfalme wa mbinguni? Nimpeleleze nani mfalme wa mbinguni? Yesu ndiye wa kumpeleleza, Yesu ndiye wa kumpeleleza. Haleluya. Nimpembeleze nani kama si Yesu peke yake? Patia mtu 5, mwambie leo nijifunze kumpeleleza Yesu. Yesu akamwambia Petro, kabla jogoo iwike utakuwa umenikana mara tatu. Bwana Yesu atukuzwe. Kabla jogoo iwike, Petro nakuambia utakuwa umenikana.
Aha.
Bwana Yesu atukuzwe. Utakuwa umenikana. Rafiki ni mmoja tu.
Yes.
Upande wangu nina Yesu Mwokozi, upande wangu nina Yesu Mwokozi, sibabaishwi na mambo ya duniani. Mathayo huyo Yohana, mtusome Mathayo 6, ni Yohana ama Yohana? Yohana 6:25. Kwa haraka.
Hata walipomwona ng'ambo ya bahari, walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa?
Wakauliza Yesu, wewe umekuja lini hapa? Wanaona wanafunzi wanamuuliza Yesu, wewe umekuja lini hapa? Akajibu nini?
Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
Amen. Achia hapo. Kama kuna balaa nimeiona duniani, mtu ambaye anaenda kanisani kuabudu Yesu ampatie chakula ama ampatie kazi, hauwezi pata. Mwabudu Mungu juu unampenda.
Aha.
Kama kuna balaa ambaye Wakristo wako nayo, wanaenda kumwabudu Yesu ndio awape mkate, awape kazi, awape nyota. Sababu mtu ndiye utangoja sana.
Naongoza.
Mwambie Yesu kwanza.
Yesu
Yesu kwanza.
Yes,
Geukia mwingine mwambie Yesu kwanza.
Yes,
Mwambie Yesu kwanza.
yes, Bwana.
Haleluya. Kama kuna shida nimeona kwa Wakristo, Wakristo tangatanga, wale ambao walienda kwa Yesu ili Yesu awape chakula, ili Yesu awape kazi, ili Yesu awape amani. Yesu anahitaji yeye kwanza, mengine baadaye.
Yes.
Eh?
Aha.
Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, hayo yote mtazidishiwa. Uliza mtu, wewe haujui maandiko.
Wow,
Uliza mtu, hujaisikia hiyo?
hujawahi
Ukiwa unaangalia chini umeanza kujikaza, ndio unaongelesha.
acha kujigaza na kuongelesha wewe.
Maana leo umebomiwa. Amen. Unajua kuna mtu ilikuwa imemleta.
Amen.
Pastor, niombee nipate kazi. Ugeukie mwingine muulize, haujasoma Mathayo 6:24 ya kwamba mnasumbuka mkule nini, mvae nini, mkunywe nini? Hayo yote yanasumbukiwa na walevi.
Eh.
Hala, hamjasoma hiyo? Tusome. Ama tuhubiri hivi, utabarikiwa. Hata shilingi 10 hauna. Utaenda Amerika, eh? Bwana Yesu atukuzwe. Utajisomea Mathayo 6 baadaye. Andika Mathayo 6:26. Yesu anasema ya kwamba hakuna mtu anaweza tumikia mabwana wawili. Atamwacha huyu, atachukia huyu. Hauwezi tumikia Mungu na mali.
Aha.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Angalieni ndege wa angani, hawapandi, hawavuni, hawana ghala, lakini wanakunywa, wanakula. Wanafanyaje? Wanakula. Maana ndege akiamka asubuhi, first kitu cha kwanza anasimama kwenye chota chake, anaangalia pale, anamshukuru God, asante Mungu, asante kuniamsha.
Aha. Aha.
Yesu asante kuniamsha. Yesu asante kuniamsha. Na sasa hiyo mtoto wa Mungu ndiye anajinyorosha kwa malazi akiwa mtoto mbaya, akikula chakula usiku mchana.
Eh.
Akiamka tumbo inamkula. Sasa hiyo Muislamu amechukua nyota, ameanza Allahu Akbar saa 10.
Aha.
Wewe saa 10 Mkristo ndio unakimbizwa kwa ndoto.
Eh.
Bwana Yesu atukuzwe.
Yes.
Angalieni ndege wa angani, wao wanaamka asubuhi wanamshukuru Mungu wao, lakini mwanadamu amejaa malalamiko. Mungu anachukia mtu wa malalamiko. Mungu anapenda akikupa kidogo shukuru. Ambia Bwana asante umenipa hii 50 bob. Kuna wengine hata hawana hii 50 bob. God asante. Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Ambia Mungu asante kunipa huyu mwanamume, asante kunipa huyu mwanamke, maana Bwana kuna wengine walikufa bila ndoa. God asante Mungu wangu, asante kunipa watoto. Yesu ni asante kuniondolea utasa, maana kuna wengine ni matasa. Ambia Mungu asante. Hata maji peke yake ukipata ipite kwako, shukuru.
Yes.
Juzi nilikuwa hospitalini nikapata kuna watu wana kansa ya ulimi, kukula ni shida, na wewe unakula, wewe ndio tajiri.
Yes.
Utajiri si kuwa na mali, utajiri ni kukuwa na uhai.
Yes.
Salamia mtu mwambie,
Utajiri ni kutoka.
utajiri ni kuwa na uhai.
Yes.
Haleluya! Utajiri ni kuwa na uzima.
Aha.
Utajiri wewe ni kukuwa na furaha.
Eh.
Haleluya. Juzi nikaenda nikapata tajiri fulani kule Thika, ana magari, ana nyumba ya kifahari, lakini mgongo wake haezi inuka, haezi amka. Akiangalia kuku kwa fridge hawezi itoa mwenyewe, lakini inabidi mpaka atolewe na mtu. Pesa anazo, lakini amani hakuna.
Aha.
Heri kuwa na Yesu kuliko vyote.
Aha.
Salamia mtu mwambie, heri ukimpata Yesu utakuwa umepata yote.
Eh.
Yote. Mwambie tafuta Yesu kwanza, mwambie Mungu kwanza, hayo yote utazidishiwa.
Ndio.
Unapata mtu anakuambia, pastor, sijakuja kanisani kwa sababu niliitwa kazi. Wewe umeabudu sanamu. Pastor, sijakuja kwa kanisani kwa sababu nilikuwa na shughuli. Shughuli ndio Mungu wako. Piga makofi na useme Yesu nisamehe.
Yes.
Haleluya. Hiyo maandiko inasema waangalieni ndege wa angani, hawapandi, hawavuni, lakini Baba anawalisha.
Yes.
Mwimbaji mmoja akasema ya kwamba wewe ni Baba. Hivi leo nimejua Wewe ni Baba, ulivyoruhusu magonjwa yaje kwangu, leo ruhusu nipate uzima. Uliporuhusu hizi vita zikuje, tena ruhusu amani ije kwangu. Ulivyoruhusu nidharauliwe, tena ruhusu nipendwe. Ulivyoruhusu nichafuliwe jina, tena leo ruhusu Yesu nitengenezewe. Ulivyoruhusu ndoa yangu ivunjike, tena leo ruhusu kurejesha. Akamwambia wewe ni Baba, hivi leo nimejua ni Baba. Salamia mtu ambaye yuko Baba, ambaye yuko baba wa mayatima, yuko baba wa wajane. Mwambie Yesu yuko, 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 yuko. Sema amen.
Amen.
Ni furaha iliyoje mtu aliye na Kristo. John 1:1 inasema namna gani? John anasema ya kwamba pasipo Yesu hakingefanyika chochote. Hata hizo magari pasipo Yesu hakingekuwa chochote. Hata hiyo chakula pasipo Yesu hakingekuwa chochote. Hata hizo pesa pasipo Yesu haingekuweko. Hata hiyo uhai pasipo Yesu haingekuweko. Hata hiyo ndoa, hata huyo mwanaume, hata huyo mwanamke pasipo Yesu hangekuweko. Pasipo Yesu hao matajiri hawangekuweko. Pasipo Yesu hizo kampuni hazingekuweko. Yesu kwanza, Yesu kwanza. Haleluya. Patie mtu high five, mwambie Yesu kwanza. Mwambie ukipata Yesu umepata yote. Ukipata Yesu umepata yote. Haleluya. God first.
Yeah.
Yesu akaambia wanafunzi, nyinyi mnanifuata kwa sababu ya chakula.
Uh-huh.
Nyinyi mnanifuata kwa sababu ya chakula. Hata kuna watu tunamwabudu Yesu juu tuna pesa. Haleluya. Akili za Mungu hazichunguziki. Anasema nimekuchora katika viganja vyangu, kumaanisha najua mawazo yako kabla hujawaza, mimi najua. Hata ukiniomba nikupe pesa, Yesu anasema ya kwamba najua nikikupatia utaniabudu. Sasa kwanza tulia mpaka siku utafunguka akili. Mimi kwanza ndio nidhihirishe hiyo kazi juu yako, maana Mungu anajua unamtafuta. Ukipata kazi hautamwabudu, na Mungu anangojea uokoe familia yenu. Mungu kwanza, Mungu kwanza, Yesu kwanza. Salamia mtu mwambie akili za Yesu si kama ya mwanadamu. Anajua mawazo yako. Haleluya. Anasema hata hesabu ya nywele zako mimi nazijua.
Yeah.
Sikiza, waweza omba Mungu leo, lakini mwaka mmoja kwa Mungu ni siku moja kwa Mungu.
Yes.
Haleluya. Wanadamu wanataka kwamba Mungu atende vile wanataka. Sasa Mungu, si nimekuabudu, usinibariki sasa. Sikiza, Mungu anakuwazia mambo mazuri.
Oh, yes.
Haleluya. Anasema akili zako si kama zangu. Tingiza mtu mwambie Mungu kwanza. Haleluya. Sasa sikiza, ikiwa Yesu ndiye ameumba uhai, ukimpata umepata uhai. Ikiwa Yesu ndiye ameunda pesa, ukimpata umepata pesa. Ikiwa Yesu ndiye ameunda hizo makampuni, amewapa akili ya kuunda hizo makampuni, ya kuunda hizo kila kitu, ukimpata umepata yote. Tumtafute nani kwanza? Yesu, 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 Yesu. Ambie mtu hapa ukasirike, Yesu, Yesu. Hata unune, Yesu, Yesu. Hata ukatae, Yesu, Yesu.
Yes.
Hata utafute hizo kazi, utarudi kwa Yesu tu ndio upate kila kitu. Hata uringe ni kwa Yesu tu. Hata waganga wanajua bila Yesu hawawezi ishi. Hata wazee wanajua bila Yesu hawawezi ishi. Makabila zote bila Yesu hawawezi ishi. Hata matajiri wanajua bila Yesu hawawezi ishi.
Amen.
Salamia mtu mwambie, hata wakupeleka kwa uchawi, tuna nyoka ya shaba, tunaweza ituma kule ikameza nyoka zao.
Oh, yes.
Haleluya. Amepigiza mtu mwambie, wacha wasiwasi, wameniroga, sijui walipeleka vitu zangu wapi. Mwambie hujasikia tuko na nyoka ya shaba.
Yes.
Haleluya. Usiogope hizo nyoka zao, maana tuko na nyoka ya shaba. Tutamtuma nyoka wa shaba, yule nyoka aliyemeza nyoka za Farao. Yuko, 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 yuko. Sema Aliyemeza nyoka za Farao. Tunawezekana tukamtuma leo, bali nguo zako ziliwekwa, zigeuke hizo nguo zikuwe nyoka na zimeze nyoka zao kwa jina la Yesu. Mahali waliweka nywele yako, hata kama nyoka inalalia, tutamtuma nyoka aliyemeza nyoka za Farao. Yuko yuai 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 katika jina la Yesu. Tingiza mtu, mwambie acha stress, mwambie acha stress. Leo nakupa pesa na pesa iko ndani ya Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Wakileta miungu zao, tuko na simba na kabila la Yuda. Unajua siku moja Nebukadneza alisahau, akafungia Danieli kwenye tundu la simba.
Uh-huh.
Haleluya!
Amen.
Akasahau imeandikwa Yesu ni simba na kabila la Yuda. Watasahau wakuweke kwa nyoka yao, wachukue maono yako kwa nyoka, watasahau kumbe tuna nyoka wa shaba.
Yes.
Kosa mtu umefunguka macho.
Kumbuka macho.
Bwana Yesu tukuzwe. Kama kuna uchawi, ni uchawi ambaye tuko naye ya Kristo.
Ah, yes.
Wachawi walikopi kote ya uchawi, lakini original tuko nayo.
Uh-huh. Yeah.
Bwana Yesu tukuzwe.
Amen.
Wakatupa Danieli kwenye tundu la simba, simba ikaketi pamoja na yeye.
Uh-huh.
Kumbe Yesu ndio simba.
Yeah.
Wakatupa Shadraka, Meshaki and Abednego kwenye moto, wakasahau Yesu ni moto ulao.
Yes.
Wamesahau wamekuweka chini ya bahari na nguo zako, wamesahau yuko mtuliza bahari, aliongelesha bahari ikasikia, mawimbi kati.
Yes.
Yuko leo tunamtuma akomeshe mawimbi kwa ndoa, kwa biashara, kwa kazi. Mtuliza bahari yuko, sema amen. Hata kama upendi, hii neema itakubeba leo, sema amen. Hata kama umeweka madawa kwa mdomo, fungua tu mdomo, maana hii neema leo, hata upende usipende, umekalia kiti chetu, sema amen. Maana bahari haikuhitaji Yesu aitulize. Yesu alienda na akaambia bahari, sikia, tulia. Ikiwa bahari inamsikia Yesu, na leo nikimuita Yesu, hata kama uliweka chini ya bahari, akagawa bahari wakati wa Musa, akagawa bahari, akatengeneza njia katikati ya bahari, anaweza ondoa bahari itoke na vitu zangu zirejee, na majini ikufe na watu wake wakufe, maana yeye ndiyo Mungu wa bahari.
Oh, yes.
Sasa mtu nani anakutisha?
Neno la kutisha.
Umaskini gani anakutisha?
Maskini gani la
Kuna vitu vingine ni vya kuongelesha tu.
Yes.
Haleluya. Kama wakukuua ukiwa kwa tumbo ya mama yako, waambie walichelewa.
Uh-huh.
Kama wakukuua ukiwa mlevi, waambie walichelewa.
Uh-huh.
Maana Yesu anakaa ndani yetu.
Yes.
Akikaa ndani yetu, bahari inatii. Akikaa ndani yetu, waganga wanatii. Akikaa ndani yetu, umaskini natii. Akikaa ndani yetu, tutakula, tutakunywa.
Yes.
Uliza mtu nani anakaa ndani yako?
Neno la kaa ndani.
Mwambie hao watu mbeba kwa roho, waachilie leo tukupe Yesu.
Yes.
Hao watu wako na kansa, watoe kwa roho yako.
Yes.
Hao watu wako na pressure ambao umewabeba kwa roho, walikukosea, wachana nao waende. Tubebe Yesu mtuliza bahari. Piga makofi na waambie mtu leo nabeba Yesu. Nisikize, wewe ambao ulikosewa na watu ukasema sikuachilii, nimekubeba kwa roho. Sikiza, mbinguni hakuna msamaha, msamaha ni hapa. Leo delete, tubebe mtuliza bahari.
Yes.
Leo delete, maana hawa watu ambao kubeba kwa roho, hawa watu wako na pressure, hawa watu wako na madeni, umeweka ndani ya roho.
Yes.
Sasa mnakuwa mmoja pamoja nao. Leo tunambeba Yesu, nyoka ya shaba, tunambeba simba la kabila la Yuda, tunambeba moto ulao, tunabeba mtuliza bahari. Sema amen hata kama huamini.
Amen. Amen.
Bwana Yesu tukuzwe.
Amen.
Leo tunamfuata Yesu kwa sababu tunataka tumjue.
Yes.
Kitabu hiki kwa haraka tena, Luka 2:41.
Mwingine anisomee Luka 10:38. Fasta fasta, muda natukimbiza.
Basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka.
Aha.
Na alipopata umri wake miaka 12 wakapanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu.
Aha. Aha.
Na walipokwisha kuzitimiza siku wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari.
Sawa, achana hiyo, siku nifundishe. Luka nasoma Luka 10:38 na Luka 22:39.
Luka 10:38. Ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na ndugu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivi ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akamjibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu alichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa.
Bwana Yesu atukuzwe. Martha akawa analalamika, amejaza vitu vingi kwa kichwa. Oh, watu ndugu zangu wanisaidii. Oh, mume wangu anipatii pesa. Oh, mke wangu sijui anipendi. Oh, sijui anipikiangi. Oh, sijui kule kanisani leo. Akawa amejaza vitu vingi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Anapeleka kwa Yesu. Mwenyewe anamwambia mshirika. Kuna wamama, mama sikizeni. Bwana Yesu mume wangu anisaidiangi, napiga yeye, Yesu mnyime hiyo kazi. Kuna watu wenyewe wameroga mume wao. Yesu mke wangu yeye. Hiyo ni maombi ya mshene mbele za Mungu. Salimia mtu ambaye cha mshene mbele za Mungu. Yesu anahitaji maombi kama hii. Yesu, badilisha mume wangu maana ulinipatia. Badilisha mke wangu maana ulinipatia. Lakini maombi mingi ya mshene, na Yesu shemeji ananiroga, napiga dharua, vunja, pasua. Ehe. Hiyo ni maombi ya mshene na unafiki. Hiyo muda ya kuchukua kuombea mashemeji, chukua hiyo muda, ambie Mungu abariki uzao wako. Chukua hiyo muda, ambie Mungu nipe hekima ya kushinda umaskini. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kuna maombi ya mshene mbele za Mungu. Martha anaenda mbele za Mungu na mshana na mshene, Bwana huyu Mariamu anisaidiangi, Mariamu anafanyanga 1 2 3, hata nikiomba yeye hayuko, hata nikienda kanisani anisaidii hii na hii, hata sijui na hii na hii. Na akamwambia Martha, umejaza vitu vingi kwa kichwa, chagua kitu kimoja, kunipenda mimi. Ukinipenda mimi yote itakuwa rahisi. Kuna mtu ameelewa kitu? Ukimchagua Yesu aliyetumanisha kunguru ikampelekea Elisha chakula, utakunywa, utakula na utavaa. Waliokudharau watakusalamia kwa heshima. Lakini kwa sababu umejaza vitu vingi ndani ya moyo, ni vigumu Yesu kuingia ndani yako akusaidie. Maana Yesu ni Mungu mwenye wivu. Salamia mtu ambaye Yesu ako na wivu. Yesu hataki mtu wa malalamiko. Delete kila kitu kwa moyo wako. Anza fresh. Jikubali, mimi sina mume, mimi sina mke, mimi mume wangu anachezanga betini, pesa yetu inaishia huko. Jikubali, anza fresh. Mwenyewe peke yako kujitegemea. Kaeni ndani yangu, ombeni mtaka nanyi mta. Umesikia amesema kaa ndani ya mke wako? Amesema kaa ndani ya mume wako.
Hapana.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, basi ombeni mtakalo nanyi mtapewa. Na wewe umebeba mzee wako, mke wako, jirani yako, shosho yako, ndugu yako, alafu unangojea kubarikiwa, ni vigumu. Bwana Yesu atukuzwe. Akaambia Martha, Martha, Vitu vingi, achilia hizo vitu umejaza. Wewe samea, tena kusamehe kwa ukweli, achana na hizo vitu. Oh, sijui leo ukienda kuna mtu akaulizwa tukuombee nini? Pasa na mambo mengi.
Eh.
Akianza yeye, tulianza mwaka 82.
Eh.
Shemeji akafanya akaenda mbali. Mwaka 82 bwana wangu akaenda mbali. Mwaka 80, unajua mama sababu mwaka wenye waliolewa ndani.
Ah ah.
Sasa sio unajua? Tuambie.